Kwanza kabisa katika njia ya wewe upate hela, acha madhambi. Wallahi, kinachotuathiri sisi, dua zetu za kupata mihela hazijibiwi kwa sababu dini tunafata, lakini bado tuna ya kwetu. Uongo jamani, uongo. Kuna mtu tunaswali fresh hapa, lakini kimada wake hana mpango wa kumwacha. Na mimi nakwambia leo bila kificho, wallahi tallahi, katika mambo ambayo yanapausha yanatia nuksi maisha hakuna kama zinaa. Narudia tena, kijana mwenzangu, nakwambia kabisa live bila chenga na kuwapia, nasema hivi, katika mambo ambayo yanapausha, yana mikosi balaa, yanapelekea mpaka wanao chai asubuhi ya kubangaiza, hakuna kama zinaa. Zinaa ina mikosi mabwana hatari. Ukifanikiwa kuacha zinaa, na ndio dhambi kubwa ambayo inatusumbua wanaume. Uongo, kusengenya aka, uongo aka, waaminifu balaa, kutunza amana. Lakini hapo kwenye ndonga ladhi, subhanallah, yani mtu anaoga kabisa janaba la zinaa na waya alfajiri kuswali hati, lakini lile jambo limemtiga kweli kweli. Ndugu yangu Muislamu, ukifanikiwa kuacha zina kwa staili yoyote, fata haya mawili yaliyobakia upate hela. Sema inshallah.